Ifikapo saa 6 usiku hii leo, sheria mbili mpya za makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 na sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 zitaanza kutumika rasmi. Kabla ya kupitishwa, sheria hizo zimelalamikiwa na baadhi ya wananchi kwa madai kuwa zitawaumiza hata watu wasiokuwa na hatia. Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Profesa Makame Mbarawa amezungumza na mwandishi wetu Jamal Hashim jinsi sheria hiyo itakavyotumika.
Kutuma si tatizo. Mimi naweza kutumia picha yangu au sasa hivi hizi zinazozungumza unazituma kwa mtu mmoja au mwingine, si tatizo. Lakini kuna picha ambazo kwa mfano kutuma picha za ngono, nchi hii kisheria hata sasa hivi ilivyo, kama unapitisha picha za ngono hapa na pale ni kosa. Sababu hilo ni kosa lipo, isipokuwa sasa hivi kosa lile lile watu wanalifanya kwenye mitandao. Kwa vile hiyo ni kosa, na sisi kwenye mitandao tunasema hilo ni kosa na utashtakiwa. Ukituma kwa mfano ujumbe ama picha nyingine, leo kumetokea accident ama ajali pahala, watu wamekatika katika, na unazituma zile picha, zinawakuta wale wenye ndugu zao, inawauma sana ama inawasumbua sana, kwa vile picha hizo sio mzuri. Kwa vile ukituma picha hizo kweli hiyo itakuwa ni kosa. Lakini kutuma picha za kawaida tu nafikiri sio tatizo, ni kitu cha kawaida, na ndio maana kuwepo teknolojia ili tuitumie kupeana habari, lakini habari ambazo ndio njema.
Kwa hivyo nataka kuwatoa wasiwasi wa Tanzania na watu wengine walikuwa na mashaka juu ya kwamba kuanzishwa kwa sheria hii ni kwa sababu ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 25 mwaka huu.
Hapana, sheria hizi ilipangwa mwaka 2010, wakati huo uchaguzi umeshaisha. Sheria zilianza wakati huo, lakini zilichelewa. Hazikukusudia au sheria hizi hazikusudii kulenga uchaguzi wa mwaka huu. Hizi sheria ni sheria zitakuwepo, uchaguzi utakuja baada ya miezi miwili nusu utaondoka, lakini sheria hizi zitakuwepo.
Wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba mawasiliano yao ya siri sasa yataingiliwa, ule tunaita udukuzi. Nalo hilo
Sheria hii haiangalii udukuzi kabisa wa taarifa. Huwezi kwenda ukaanza kuangalia taarifa za watu, hapana. Sheria hii inaangalia tu watu. Kwa mfano, ukituma message ya uchochezi, wewe umepokea message ya uchochezi, wewe unairipoti. Ukiripoti wewe mwenyewe ndio umeonyesha message, kuna jambo hili na hili, then yule anayehusika anakamatwa. Lakini sisi hatuwezi kwenda kwenye message yako tukaangalia leo Peter ameandika nini ama Joseph ama Ali ameandika kwenye message. Hiyo kazi hiyo haifanyiki kabisa.
Dar es Salaam walikuwa na maoni tofauti juu ya kuanza kutumika kwa sheria hiyo.
Sababu nasema naifahamu kwa kiasi kidogo, kwa sababu naisikia tu kwa juu juu, sijapata elimu ile ambayo itaonifanya nijue kwa undani zaidi na nijue haki zangu katika sheria hiyo.
Tamaduni zetu kwa ujumla, vijana wameharibikiwa. Sasa sheria ikifuata mkondo wake, naamini wengi wao wataelimika, udhalilishaji hautokuwepo, ukiukwaji wa haki za kibinadamu pia utatoweka.
Na basi hivi sasa nazungumza na Yusuph Kileo, yeye ni mtaalam wa usalama katika mitandao. Tuifafanue zaidi hii. Yusuf, tueleze kwa nini sheria hii imekuja sasa,
Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri, ni kwamba ilikuwa ipo kwenye mchakato kwa muda mrefu, na kusema ukweli ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukipigania kwa kasi kwamba inatakiwa ianze kutumika. Ilikuwa kuna uchelewaji wa kufikiwa kwenye sheria hii, na bahati nzuri mwaka huu basi tukaona imeweza kupita. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kwa muda mrefu, na bahati nzuri sasa hivi ndio kimeweza kufanikiwa.
na sheria hii itasaidia vipi uhalifu wa mitandaoni?
Unajua, sheria hii itasaidia mambo mengi sana, kwa sababu kwanza sio tu inaangazia kama watu wanavyozungumza, wanaangalia upande mmoja tu wa swala la picha, sijui vitu gani katika masuala ya social media, lakini sheria hii pia inalinda uhalifu wa watu wanaoibia wengine pesa zao kupitia mitandao. Sheria hii vile vile inatoa fursa ya watu kuweza kutoa ripoti zile ambazo wanapokuwa wamefanyiwa uhalifu mwingine tofauti tofauti kama cyberbullying na nyinginezo ambazo zinaweza kuleta shida. Sheria hii vile vile inatoa fursa ya kuweza kusaidia wale ambao wanadukuliwa akaunti zao na kuweza kutumika vibaya na watu wengine. Kwa hiyo inagusa maeneo mengi, ikiwa pamoja na watoto, picha zao zinavyotumiwa vibaya. Tunasema child, wenzetu wana kitu wanaita COP, Child Online Protection. Sasa hii ina protect watoto ambao wanatumika vibaya katika mitandao.
Kulikuwa na hoja kutoka kwa wanaharakati ambao walikuwa wanapinga sheria hii kwamba inawalenga zaidi watu ambao wanahusika na mitandao ya kijamii, na wakati huu mitandao ya kijamii ndio imepamba moto sana. Unasemaje katika hili?
Mimi nafikiri ni kwamba kawaida kabisa nia ya mitandao hii ya kijamii iko pale kuleta manufaa kwa watu, kwamba tuitumie katika kuwasiliana, tutumie katika kuwahabarishana habari na mambo mengine tofauti tofauti, na wala haiko duniani kote, haiko pale kuweza kutumika vibaya kuhatarisha amani ya nchi fulani ama kuhatarisha au kusababisha uhalifu katika kwa watu wengine. Kwa hiyo inapotumika vibaya, lazima kuwe kuna sheria madhubuti ambazo ziko pale kuweza kuhimili vishindo vya matumizi mabaya. Utakuwa ni shahidi kwamba mitandao hii ya kijamii ilikuwa ni chanzo kikubwa sana cha matatizo katika nchi nyingi duniani. Mfano nchi ya Egypt, mfano nchi ya Uturuki, mpaka ikafunga mitandao hii, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo lazima kuwe kuna njia madhubuti ambazo zinaweza kutumika vizuri kuweza kuhakiki kwamba hivi vitu vinaangaliwa kwa karibu. Na ndio maana tunasema sasa hivi lazima tuwe tuna njia za kuweza kumonitor hii mitandao iweze kuwa na manufaa na wala si vinginevyo.
Yusuph Kileo, kuna huu mtandao wa kijamii ambao hivi sasa unashika kasi sana, WhatsApp. Na katika WhatsApp kuna magrupu yale yatasalimika?
Ndio, kikubwa ni kwamba watu wanatakiwa tu wawe makini, kwa sababu unatakiwa kama tunavyoeleza, nia ni kuhakikisha kwamba pana matumizi salama ya mitandao hii. Kwa hiyo ni kiasi cha mtu tu kujipanga na kuhakikisha kwamba unafahamu kwamba unatakiwa utumie hivi vitu vizuri kwa manufaa na wala si kuhatarisha amani ama kudhuru watu wengine. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama watatumia vibaya wataingia kwenye matata na hakika wategemee kwamba hali itakuwa si nzuri kwa wale wote ambao wanatumia mitandao hii katika hali ambayo si salama.
Kuna huu mtandao mwingine wa kijamii, Jamii Forum, watu wanachangia vitu mle, hawaandiki majina. Wale watakumbwa vipi na sheria hii?
Unajua, mimi ndo nimekuwa nikizungumza mara nyingi kuandika jina silo lako, kufanya hivi na vile haizui, kwa sababu kila mtu anayetumia mitandao hii au kila mtu anayetumia hii mitandao kuna vitu viwili. Kama unatumia simu kuna kitu kinaitwa email ambayo kila mtu anaya kwake. Kama unatumia kompyuta kuna kitu kinaitwa IP ambayo kila mtu anaya kwake. Na hicho kitu ambacho ndio kitokea kumtambulisha yule mtu ambaye amefanya uhalifu huu wa mtandao. Kwa hiyo yule ambaye atatumia hichi kitu, hajatumia jina lake, hajatumia picha zake, hajatumia kitu chochote ambacho kinaweza kumtambulisha yeye kama yeye, basi tutarudi kwenye sehemu ya chini zaidi kwamba tunaangalia IP address ambayo obviously itampelekea yule mhalifu husika kuweza kuingia matatani.
Nakushukuru sana Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama mtandaoni, kwa ufafanuzi wako huo. Moja kwa moja kwako Ivona.
Asante sana.
Haya, umakini unahitajika. 6:01 ndio tarehe mosi Septemba sheria hizi zinaanza kutumika.